Harmonize ameamua kukata mzizi wa fitna na kuondoa lawama licha ya yeye na Kajala kufikia hapo ambapo wamefikia na yote ambayo yametokea, alikuwa bado hajamalizana na Watanzania kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza mbona kama bado una force penzi liendelee na wakati mwenzako Kajala hana time na wewe. Tunafahamu pia kama Kajala amemalizana na mambo za tattoo kuhusiana na Harmonize kafuta, lakini Harmonize alikuwa bado anaendelea kuishikilia tattoo ya beautiful baby wa kuitwa Kajala Masanja. Sasa jana ameamua kutufurahisha. Wakati na kujuza hapa, unaweza kuniambia pia unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwenye mwili wako kwa nchi yako? Yaani ni aina gani ya kivutio cha nchi yetu ambacho unaweza ukakichora kwenye mwili wako itakuwa inapendeza sana, kwa sababu mpaka sasa hivi pale mguuni kwa Harmonize ambapo wewe huenda ulizoea kuiona alama, uliozoea kuliona picha ilikuwepo ni picha ya Kajala pamoja na mwanae. Sasa hivi kuna mlima Kilimanjaro bana. Yapo mambo mengi ambayo Harmonize huwa anayafanya then yanaacha maswali kwa watu wengi sana. Kwa mfano hiki ambacho ameamua kukifanya kwenye mwili wake. Zamani wakati ameachana na Kajala Masanja, yani penzi la kwanza kabisa lile ambalo lilimalizika before ya hili kurudi, alikuwa pia na tattoo ya Kajala Masanja. Alichokifanya baada ya Kajala na yeye kuachana, pale shingoni ambapo kulikuwa na K, alifuta kwa shida sana, tunakumbuka hili. And watu wengi pia wakaamini kwamba hata kama itatokea Harmonize na Kajala wamerudiana, mambo za tattoo hazitokuwepo tena, kwa sababu ni kama alijifunza hivi. Harmonize baada ya kurudiana na Kajala Masanja aliongeza tattoo nyingine hii. Hii ni tattoo ambayo ilikuwa na picha mbili. Hapa kuna picha ya Kajala Masanja akiwa na mwanae Paula. Alichora picha ya kwa wote wawili na baadhi ya watu wakasema Harmonize anachokifanya hapa ni kama anamkumbusha tu Kajala Masanja uchungu, kwa sababu tunafahamu ugomvi wao kati yake na Kajala uliopelekea wao kuachana. Mara baada ya Harmonize kumuonyesha Paula baadhi ya picha ama video usiku wa manane, zile mambo za zima tana vitu vingine kama hivyo hapo. So watu wakasema kwa nini achore tena tattoo ya Paula pamoja na mamake mguuni? Ni kama bado anampenda Paula pia. Hii inamkumbusha uchungu Kajala Masanja, lakini haikuzuia yeye Harmonize kuchora tattoo hiyo kwenye mguu wake na ameendelea kudumu nayo muda mrefu sana mpaka leo mimi nawe tunavyozungumza sasa hivi hapa tayari yupo kulishughulikia hili. Japo swali langu dogo ambalo huwa najiuliza muda wote ni kama celebrity wengi wa Bongo wanaamini sana upendo katika tattoo. Yaani kumchora mtoto wa kike ama wa kiume tattoo ni kama unamdhihirishia upendo wa wazi. Yaani ni kama ndo kumvisha pete hivi, sijui unanielewa pia, na imekuwa ikifanyika hivyo mara nyingi. Ebana, hivi ndivyo Harmonize alivyoamua kufanya. Amechora mlima Kilimanjaro kwenye mguu wake badala ya ile tattoo ya kwanza ya Kajala Masanja na mwanae. Na hii ni time ambayo pia zipo story nyingi tu, na ikiwemo ile ambayo Hot Chamber tulikusogezea hapa hapa kuhusiana na Harmonize na tattoo yake, lakini pia kuhusiana na duka la Paula kufungwa. Unaikumbuka vizuri hii story bana. Kiduka kimefungwa na biashara imeishia pale, na Harmonize huko amemalizana kwa sababu ameamua kufuta tattoo kuendelea na maisha yake. In short bro, ame move on. Bana, maisha inabidi yaendelee. So hizi mambo za kukumbukana, kuchorana tattoo inakuwa si mchongo. Kumekuwa na story nyingi sana hapa katikati kuhusiana na mahusiano ya Harmonize. Tumesikia Sishikiki, tukasikia Esma Platnumz, lakini Esma ameitolea ufafanuzi pia hiyo issue ya yeye na Harmonize. Though watu wanazungumza mengi pia, na hiyo nitakuja kuielezea vizuri tu hapa hapa mjengoni Hot Chamber. Sasa wewe cha kufanya, endelea kuwa karibu na hili chama, utaendelea kujua mengi zaidi. Lakini tayari kwenye mguu wetu pale tunamiliki mlima Kilimanjaro kiuzalendo zaidi. Hiyo ndio tattoo ambayo mpya Harmonize anaimiliki kwenye mguu wake. Nimekuuliza swali langu mwanzoni pale, unafikiri ni tattoo gani ambayo unaweza kuichora kwenye mwili wako ya nchi ambayo itakuwa inawakilisha nchi ya Tanzania? Hiyo ndio kitu ambacho ningetamani uniambie, tofauti na kuchora mtoto wa mtu. Kuchora mtoto wa mtu. Bana, tofauti na kuchora mtoto wa mtu, kitu gani ambacho unaweza kukichora kama Harmonize alivyoamua kufanya? Ni uzalendo pia au vipi? Tuitangaze Tanzania yetu bana. Jisemea Platnumz, Tanzania Mama Samia inang'ara-ng'ara, inameremeta, inapendeza. So Harmonize anaungana na Mama Samia pia kufanya matangazo kidogo kwa ajili ya utalii wa Bongo Tanzania. Jamaa, Mimi nimefurahi kinoma noma, yapo inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba kutokea Bongo TZA Tanzania. Mimi nitagumia hapa hapa Hot Chamber baadaye kidogo nikirudi. So stories zitakuwa nyingi, don't go anywhere. Mimi naitwa Samba.